Raia wa Kenya wanaoishi nchini Australia wameapa kuendelea kuishinikiza serikali ya nchi hiyo kufanya upelelezi wa kina ili kubaini ni nini haswa kilichosababisha kifo cha Sheila Chebii, mwanafunzi wa Kenya ambaye alipatikana akiwa amefariki kwa njia tatanishi katika hoteli alikokuwa akifanya kazi jijini Sydney tarehe 17 mwezi Mei.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Steve Keter, ubalozi wa Kenya nchini Australia umelaumiwa kwa kutotumia ushawishi ili kushinikiza uchunguzi wa haraka na wa wazi.
Kwa sauti zilizojaa uchungu lakini wakizitoa kwa ujasiri, Wakenya waishio Australia waliandamana jijini Sydney hadi katika hoteli ambapo mwili wa Sheila Chebii ulipatikana. Elvis Langas ambaye ni kiongozi wa jamii ya Wakenya wanaoishi nchini Australia anaelezea sababu zilizowapelekea kuchukua hatua hiyo.
After almost now 2 weeks, it's actually almost more than 2 weeks since then, and we still don't have solid response from the police and the authorities here.
So hiyo maandamano ilifungua kila kitu mpaka serikali ya Australia waka act.
Wakenya hao wameitaka ubalozi wa Kenya nchini Australia kushinikiza majibu zaidi.
Important is that we don't have anything tangible that we were expecting from the commission, especially in terms of writing a letter with the authority as the representative of the Kenya government in Australia to the institutions here who are supposed to give us answers, asking them to fast track or hasten the process or even provide an update as to where the investigations are.
Aidha, wamezidi kutia doa ripoti za awali zinazoonekana kuashiria kuwa huenda Sheila alijitoa uhai.
Because upon doing a physical body assessment, the family and the community leaders and committee do not think it's consistent with the allegation that this was a suicide, and especially one for falling from the 19th floor to the 4th floor.
Steve Keter, NTV Wikendi.
Bila shaka ni kiu cha haki ya Sheila Chebii ambaye alifariki kule Australia.
Sheila Chebii.